Nayo mamlaka ya usaidizi wa Marekani kwa maendeleo ya kimataifa USAID bado imesalia na shehena ya dawa za ARV licha ya shehena hiyo kupewa kibali cha kusambazwa kutoka bandari ya Mombasa. Mgogoro kati ya USAID na serikali ya Kenya umezua mjadala kuhusu ubora wa dawa hizo ambao muda wake wa matumizi umekaribia kuisha.
Katika mkutano na kamati ya afya bungeni, mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA imethibitisha kuwa tangu mwezi Januari ilitoa vibali kwa konteina 78 za dawa zikiwemo za ARV zilizofika nchini kupitia kampuni ya Chemonix, ila ni konteina 13 ambazo sasa zimesalia kwenye bandari ya Mombasa.
The 78, why KRA was able to provisionally clear them is because we had the permit from the Pharmacy and Poisons Board. Whereas for the 13, what is pending is the permit from the Pharmacy and Poisons Board. That's the only difference.
Licha ya kibali kutolewa, bado dawa za ARV hazijafikishwa kwa watu zaidi ya milioni 1.2 wanaoishi na virusi vya HIV nchini.
Those containers that were cleared, they are at Borore, the ones that were cleared provisionally. I don't know why they were not taken to KEMSA, but maybe that one can be handled by the Ministry of Health. Borore, honorable members, they are on Mombasa Road, and the consignee on all these consignments is the United States Embassy and UNODC.
Kupitia barua kwa ubalozi wa Marekani kutoka kwa Wizara ya Afya, Katibu Susan Mochache anaeleza kuwa tumefahamishwa kuhusu masharti tunayofaa kufuata, kwamba kuwasilishwa kwa shehena hiyo kwa serikali ya Kenya kutategemea iwapo wizara itakubali kandarasi ya Chemonix. Barua hiyo ikielezea kuwa hilo lilikuwa kinyume na ahadi ya PEPFAR katika mkutano wa awali na wawakilishi wanaoishi na virusi vya HIV nchini kuwa usambazaji wa dawa hizo utaanza punde tu kibali kitakapotolewa.
The expiry date that is coming closer to it. And some of the things are even expired. This is not acceptable. We are losing a lot of money for this, on such wrangles unnecessarily.
Kwa sasa Wizara ya Afya imekataa ripoti ya USAID kuhusu uchunguzi wa utendakazi wa KEMSA, na huku mvutano baina ya serikali ya Kenya na USAID ukiendelea, wanaoishi na virusi vya HIV wanazidi kuumia. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.